Kama unavuta ndinga Bongo, huu ni uamuzi mmoja mzito sana. Uchukue dizeli au petroli? Watu wengi hujibu chap sana. Wanasema dizeli ina nguvu, wanasema petroli haili sana wese. Lakini jibu la ukweli linategemea na unavyoendesha. Unapiga ruti gani, unabeba uzito gani, na gari imetunzwa vipi. Na hapa Bongo, hiyo inamata kinoma, kwa sababu kuna watu wanaendesha zaidi kwenye foleni za mjini, wengine wanapiga ruti ndefu za mikoani. Kuna wanaobeba familia kila siku, wengine wanatumia gari kwa ishu za biashara, kubeba mizigo au kwenye barabara zilizokaa rafu. Hivyo ngoja tuichambue kavukavu. Kwanza kabisa, dizeli. Faida kubwa ya dizeli ni torque. Torque ni ile nguvu ya kuvuta unayoihisi gari inapoondoka, ikipanda milima, ikibeba abiria au kukamata mizigo mizito. Ndiyo maana dizeli inafanya poa zaidi kwenye mapikapu, SUV, mavani na magari ya kazi. Kama unapiga ruti ndefu mara kwa mara, unasafiri na mabegi, unabeba mizigo au unapita barabara ambazo sio smooth sana, dizeli inaweza kufiti zaidi. Injini inakuwa haihitaji kuteseka sana. Dizeli pia ina make sense kwa watu wanaotembea mwendo mrefu. Kama ndinga yako muda wote iko kwenye barabara za Bongo, matumizi mazuri ya mafuta na nguvu ya kuvuta inakuwa faida ya ukweli jinsi siku zinavyoenda. Lakini hapa ndiyo kuna changamoto. Dizeli sio bora moja kwa moja kisa inaonekana ina nguvu. Dizeli ambayo haijatunzwa vizuri inaweza kukuliza mkwanja mrefu kwenye matengenezo. Kama injector, mfumo wa mafuta, turbo au vyuma vingine vikubwa vikianza kuzingua, matengenezo yanagharimu kinoma. Kwa hiyo kwenye dizeli, hali ya gari inamata sana. Historia ya service inamata. Yule jamaa aliyekuwa nayo mwanzo aliitunzaje gari inamata. Sasa upande wa petroli. Faida kubwa ya petroli ni usmuthi na usimpo wake. Ndinga za petroli mara nyingi hazipigi kelele. Zinakuwa nyepesi na hazisumbui kwenye mishe za kawaida za kila siku. Kama mishe zako nyingi ni za hapa mjini, kwenye foleni, ruti fupi fupi, drop off za shule, kwenda ofisini na mitikasi ya kawaida ya familia, petroli mara nyingi inaeleweka na haisumbui kuishi nayo. Kwa wanunuzi wengi, hasa kwenye vigari vidogo, petroli ndiyo mpango mzima wa kivitendo wa kila siku. Lakini petroli nayo ina mipaka yake. Kwenye ndinga nzito au gari inapokuwa imefunga mzigo wa kutosha, petroli inaweza kuonekana inatumia nguvu kubwa sana. Mara nyingi haitoi ile nguvu ya chini ya kuvuta kama dizeli. Kwa hiyo, kama mishe zako zinajumuisha ishu za biashara, ruti ndefu za highway, abiria wengi zaidi au barabara za rafu mara kwa mara, petroli inaweza isikupe ule wepesi unaotaka. Sasa, jibu la ukweli ni lipi? Kama unapiga ruti nyingi mjini, unatumia gari kwa mishe za familia na unataka vibe smooth lisilo na kelele kila siku, petroli mara nyingi ndiyo chaguo la maana. Kama unapiga ruti ndefu, unabeba mizigo mizito, unatumia ndinga kubwa au unapita kwenye barabara korofi mara kwa mara, dizeli mara nyingi ina make sense zaidi. Chukua mfano huu simple. Vuta picha ya wanunuzi wawili hapa Bongo. Mmoja anataka ndinga kwa ajili ya biashara, ruti ndefu na kubeba mizigo. Kwa mtu huyo, dizeli mara nyingi inafiti vizuri kwa sababu ya torque na namna inavyohimili kazi ngumu. Mwingine anataka kigari kidogo, hasa kwa mishe za mjini, drop off za shule, shoppingi na matumizi mepesi ya familia. Injini sahihi inategemea na kazi husika. Dizeli ni noma kwa kazi ngumu. Petroli inatisha kwa matumizi mepesi ya kila siku. Ndiyo maana kuikagua ndinga vizuri kabla hujainunua ni muhimu kinoma. Hapa Carbarn Tanzania Tunawasaidia wanunuzi kuchagua magari yanayofiti haswa kwenye barabara za Bongo na hali halisi ya kuendesha. Iwe unataka gari poa ya petroli kwa matumizi ya kila siku au ndinga ya dizeli yenye nguvu kwa ruti ndefu na kazi ngumu, lengo ni kufanya uamuzi sahihi tangu mwanzo. Tembelea www.carbarn.tz kucheki ndinga kali na ufanye manunuzi kijanja zaidi na Carbarn Tanzania. Na kama hii video imekupa mchongo, gonga like, subscribe na dondosha comment hapo chini. Kwa mishe zako za hapa Bongo, utavuta dizeli au petroli?